Au sio? Na ukiangalia couple yao hawa inaweza pia ikakuinspire, au sio? Ikakufundisha pia baadhi ya vitu ambavyo unaweza pia ukaviapply kwenye couple yako. Nandy amespendi pesa mingi sana, amespendi mikwanja mingi sana, ametengeneza moja bonge la cheni fulani hivi ambalo bwana Jacob ukilivaa unaweza usitembee. Ni cheni fulani hivi kubwa ambayo imeandikwa Nenga. Ameiposti pia kupitia ukurasa wake wa Instagram, alafu akaandika August to remember. Ni August fulani hivi ya kukumbukwa kati ya Nenga na Nandy, au sio? So kuna kitu ambacho kiliwatengenezea moment fulani hivi ya kizazi kabisa, moment fulani hivi ambayo Nandy anaikumbuka sana hivyo. Lakini Nenga pia hajaiacha hii ipite salama, akaichukua pia hiyo hapo video ambayo Nandy alijisnap na akaiweka pia kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na akaandika, jamani huyu dada ni mzuri jamani, akamtagi Nandy akaweka hashtag PYG, hivi kweli una chuma kama hiki? Akimaanisha una mtoto mzuri kama alivyo mke wake wewe, Mungu akupe nini tena jamani, alafu akuzalie na mtoto mchunu kama yeye, akaweka emoji ya love. Nina kila sababu ya kusema asante Mungu na asante kwa mama mkwe na baba mkwe kwa kunizalia chombo, akaweka emoji mbili za love. Nandy akaja ka comment hapa akasema, naomba hela yangu. Ni hela gani? We don't know. Labda kutokana na hii cheni ambayo amespend pesa mingi sana, so anataka amrejeshee hela yake. Akaja Young Lunya akasema hilo cheni noma sana, ni cheni fulani hivi kubwa eh? Kama unavyoliona hapo, cheni fulani hivi zito sana Kanti Wizi akaja, baba shingoni ubaridi mzito, au sio bwana? Huyu akasema siku nije niandike waraka kama huu na mtoto wa mtu nitatoa ushuhuda kanisani. Huyu pia amesema kwamba yeye akija akiandikwa kwenye waraka kama huu ambao Nenga ameuandika kwa ajili ya kudedicate kwa Nandy, anasema kwamba atakuja atoe ushuhuda kanisani. Umeelewa vizuri? So unaweza ukaona ni kwa namna gani watu wanakuwa inspired na hii ndoa ya Nandy na Billnass, kwa sababu kuna zile vitu ambavyo zimekuwa zikizungumzwa sana kwamba watu wakishaingia kwenye mahusiano kama wanachokana, hasa baada ya kupata mtoto, lakini kama unavyoona hapa wao wanazidi kuonesha kwa namna gani wanazidi kupendana. Huyu anasema kapo yangu bora, Mungu azidi kwa bless. Ametoa baraka zake hapa na kuidedicate kwamba hii ni moja kati ya kapo ambayo inafanya vizuri sana kwa sasa Tanzania, na anazidi kuwaombea kwa Mungu wazidi kubarikiwa kutokana na kapo yao kuzidi kutikisa headline, au sio? Huyu anasema kiukweli una mke mzuri, muelewa, akili nyingi, mtulivu, hongera kwako. So jamaa ametoa maua hapa kwa Nenga na amemwambia kwamba ana mke mzuri unafahamu, of course Nandy ni mzuri, umenielewa, ni pisi fulani hivi shemeji yetu mama Nenga mzuri, apewe tu maua yake. Lakini pia amesema huyu jamaa akasema muelewa, akili nyingi, mtulivu, hongera kwa Billnass. Akasema the African Princess. Huyu anasema nataka tuwe kama Nenga na Nandy. Ameamua aseme hapa kwamba hata mimi pia siku moja natamani kwamba niwe kama ambavyo wamekuwa Nandy na Billnass kwenye mahusiano yao. Huyu anasema Nenga alitoa hela ya mahali nusu, malizia pesa ya watu, au sio bana? Kutokana na ile comment ambayo Nandy kaisema nini kwamba nakudai hela yangu ama nilipe pesa yangu, jamaa akasema kwamba labda Nenga alitoa pesa fulani hivi nusu kwenye mahali ya Nandy. Asema nawapenda tu, Mungu awazidishie upendo, au vipi? Mashallah, kana akili ya maisha pia, God bless you. Amezungumza ni kwa namna gani Nandy amekuwa na akili hasa ya kutengeneza mkwanja, au sio? Unafahamu Nandy ni brandi kubwa sana, ni biashara. So huyu jamaa amesema kwamba ana akili ya maisha. Na ukifuatilia hii couple ya Nandy pamoja na Billnass, ni watu fulani ambao wametengeneza story fulani hivi yenye ups and down nyingi sana since day hizo wamekutana kipindi hicho wako mavyuo huko, nafahamu. So kuanzia hapo kama wakatengeneza bond fulani ambayo yenye chemistry fulani hivi yenye positive vibes, umeelewa vizuri. So wakawa tu pale wakati hapa katikati yakatokea mambo mengi sana, lakini hawajakatiana tamaa mpaka wamefunga harusi yao mwaka jana, au vipi? Na sasa wana familia, wana mtoto mmoja ambaye ni wa kike, lakini jina na sura ni vitu ambavyo vimekuwa maswali mengi kwa watu. Watu wengi wakitaka kwamba waone mtoto wa Nandy na Billnass ana muonekano gani. Wewe unasema kikubwa maokoto yazingatiwe. Unafahamu ngoma ya Billnass na Marioo imetoka, ngoma inaitwa Maokoto. Of course moja kati ya libenga fulani hivi liko fresh, liko pale, watu wana bang nalo. So mabosi pia wazingatie Maokoto ndo kitu ambacho amekizungumza pale, na hata hapo ukiangalia Nandy amespendi maokoto mengi sana kutengeneza huu mcheni, mpaka Young Lunya mbuzi mwenyewe ameugongea saluti, au sio? So ni hivyo, wanaonesha kwa namna gani wanaenjoy harusi yao, ndoa yao. Vipi kwa upande wako wewe, mahusiano yako yakoje? Mwezi gani ambao unaukumbuka sana kwenye mahusiano yako? Tuwekee hapo chini kwenye comment, alafu kila kitu kinakuwa fresh. Hii hapa ni VOTENT. See you next time.